Lakini kwa kipekee kabisa mimi nimpongeze Beno David Kakolanya. Kusema kweli sijamuona siku nyingi, lakini nikiri kusema ya kwamba bado yupo kwenye ubora wake kweli kweli. Kama si Beno Kakolanya ubora wake leo tulikuwa tunamtia Mbeya City goli 7, 8, hakuna 9. Lakini kwa ubora aliokuwa nao ameweza kuiweka na kuibeba Mbeya City mabegani mwake na hatimaye wakachukua chuma tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia faraja na furaha kweli kweli kwa sababu Matola ameendeleza ubora wake. Matola na tena mshaanza kusema taa amechoka au?
Bado tuendelee.
Sinikatishe bana. Mataa mnazo eh? Ama ewa msinitoe mweusi, msinitoe mweusi. Umeona bana eh? Tunao furaha kuona Mwalimu Selemani Matola anaendeleza ubora wake na kuthibitisha kwamba yeye ni best coach hapa Tanzania, na inathibitisha kwa nini sisi mambo yote yanaweza kutokea, lakini Matola huwa hatumgusi kwa sababu tunafahamu ni kocha wa aina gani. Kuweka kumbukumbu sawasawa ni kwamba Matola akiwa kocha mkuu, yani mwenye maamuzi ya mwisho, final decision, amecheza mechi tatu. Amecheza dhidi ya Fountain, amecheza dhidi ya Namungo na leo amecheza dhidi ya Mbeya City. Mechi zote tatu Matola ameshinda mechi zote tatu na ameshinda mabao matatu with clean sheet. Huyo ni Selemani Matola Veron. Kwa hiyo tunajivunia kuona anaibeba Simba katika nyakati ngumu, lakini tunajivunia ushindi wa leo kwa sababu umekuwa ni ushindi wenye hadithi nzuri ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amefunga goli hii leo amefunga goli zuri lenye kutengeneza hadithi ya kuvutia kwa wanasimba. Lakini kwa kipekee kabisa niwape nafasi muulize swali.